الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni matangazo yetu ya moja kwa moja tukitokea Masjidi Madina, ambapo leo Sheikh Othman bin Michael akiendelea na darasa lake hapa, darasa hili likizungumza kwamba unahitajika zaidi, wazazi wanakuhitaji zaidi wewe ukiwa mzima ama ukiwa umekufa.
وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا،
Nyuma ya kamera yupo Jafari Chisi, msimamizi wa haya kuhakikisha kwamba unayapata vizuri akizungumzia kuhusiana na nini Sheikh Othman bin Michael Mtoro TV, tuko live kutoka sasa.
وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأنتم معرضون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee, fursa dhahabia, golden chance, bahati ambayo haijirudii mara mbili, ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye kwa hakika ana mapenzi makubwa na umma huu. Mtume Muhammad anatupenda, Na hata sisi ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, nasi pia ni vipenzi vya Mtume Muhammad, na mtume wetu yuko ndani ya nyoyo zetu, Sayyidina Rasulullah. Siku miongoni mwa siku, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walimuona Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akionekana na huzni usoni mwake. Wakasema, ya Rasulullahi, limadha naraka hazina, kwa nini tunakuona una huzni kubwa? Na yeye akasema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaliwaza na kuwawaza na kuwakumbuka vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba, wakauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, katika hao vipenzi vyako sisi hatumo? Akawaambia, antum masahabi, basi nyinyi ni wenzangu, au nyinyi ni sahaba zangu, au nyinyi ni rafiki zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya kuondoka duniani Muhammad al-Mustafa. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Nyinyi mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala. Kwa hiyo haulai ulaika ahbabu Muhammad, watu hao ndo vipenzi vya Mtume Muhammad. Na hata katika hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume kishawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Alisema tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun min ashjaril janna au shajaratun fil janna. Wasema tuba ni mti mzuri unaovutia unaopendeza peponi, au ni daraja ya juu peponi. Anapewa nani daraja hiyo? Liman raani wa amana bi, kwa kila alioniona kisha akaniamini, pale atafika atapewa. Kisha akahesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani zote mara saba? Liman amana bi wa lam yarani, kila alioniamini na ile hali hajaniona. Haingii akilini mtu mwenye imaniyati kubwa kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Yeye Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, ile tuba ambayo ni ngazi ya juu sana peponi atapewa mara moja. Abu Bakar ni Siddiq imani yake kalghaith hina wakaa yanfa, popote ni kama mvua, imani yake itakaponyesha ni lazima pataleta faida ya hali ya juu kabisa. Tuba hii ni kuonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo karibu sana na sisi na ni kiongozi wa mifano kila kitu. Hata siku miongoni mwa siku alitoka Mtume akiwa pamoja na sahaba kwa ajili ya kuwinda, walikuwa katika mawindo, wakamnasa mnyama ghazal paa. Walipomkamata Wakahitaji kumchinja kwa sababu ya maisha yao pale. Basi mmoja akawahi fadhila zile juu ya yule mnyama, asema a'alayya dhabhuha, ama mimi nitamchinja. Na mwingine asema wa alayya salquha, basi kama we utachinja mimi nitachuna. Na mwingine asema wa alayya tabkhuha, basi na mimi kazi yangu itakuwa ni kumpika tule. Ikaonekana kazi zote hizi washazimaliza, yeye mtume abakie kama bosi tu, ale waendelee. Lakini mtume hakuwa hivyo, alikuwa sayyidil mutawadhi'in, alikuwa kujishusha. Wa kana yakhdumu li ahlihi, arwatul amthila, kila everywhere alikuwa good example bwana mtume, alikuwa uswatuna, kama Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume alikuwa ni uswa, ni qudwa, ni kiigo lakini chema. Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, fa idha kunta tajiran fa uswatuka Muhammadun, fa idha kunta mutazawijan faqudwatuka Muhammadun. Yani wewe ukiwa kijana kiigo chako ni Mtume Muhammad, na hata ukiwa mzee na hata ukiwa mfanyabiashara, yani maisha yote hayo kashaishi bwana Mtume. Kwa hiyo mmoja akasema mimi nitachinja, mimi nitachuna, mimi nitapika. Mtume asema wa alayya jamul khatab, kama wewe utapika, wewe utafanya vile, basi na mimi Muhammadil Mustafa, basi mimi nitakusanya kuni. Ya mtampika na nini bila ya kuni? Tena ikaonekana kazi kubwa wameiacha, wallahi akaifanya bwana Mtume Muhammad. Kana yakhdumu li ahlihi, alikuwa akitumika na watu wake bwana Mtume. Ashrafi khalqillahi ala al-atlaq, kiumbe mbora mtukufu anayeshuhudiliwa mpaka na malaika. Imam Baihaqi ametuelezea hadithi iliyosimuliwa na mama Aisha. Saida Aisha asema qalat qala li Rasulullah qala li Jibril laqad tuftu qallabtu sharqaha wa gharbaha au qallabtu masharika al-ardha magharibiha lam ara rajulun afdalun min Muhammad. Jibraili alishawahi kusema nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, sikumuona kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, ama mimi ni mtukufu wa watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashrafi makhluqatillah. Lakini anasema wa alayya jamul khatab. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, tuingie kidogo katika Suratu Baqara. Kuna aya nimeisoma, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, imeanzia hapo. Peji yake ya juu inaanzia awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ukitiririka mwisho wa peji, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil. Aya hii ni aya ambayo hiya mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo tu kwa kuandika, ile pasiji yake ni mstari mmoja na kidogo, lakini tukitaamali nayo wallahi mambo yake na faida zake ni kubwa. Na leo insha Allah biidhnillah, katika jalsa hii Mwenyezi Mungu aijalie ya kheri, tutataamali na aya hii na ndio itakuwa masomo ya leo na itatuchambulia mambo mengi kabisa. Wa idha akhadhna bani Israil, kumbukeni tulivyowapa amri watoto wa Israeli. Ukisema Banu Israil, yani abnau Yaqub, watoto wa Nabii Allahi Yaqub, au katika riwaya wanaitwa Asbat. Na Banu Israil au Banu Israil Ndo walimu wa ummati Muhammad. Hawa Bani Israili wamesimuliwa sana ndani ya Qur'an juu ya mtume wao Musa na juu ya mtume wao Isa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Na ndio maana mtume akatuambia hadith an Bani Israil wala haraj. Kama kuna ripoti zozote kuhusiana na hawa Bani Israili, basi tusimulie kama zina mafunzo, kwa sababu ni watu walikuwa na vituko, wana mazuri mengi na vituko vyao ni vingi sana Bani Israili. Hadith an Bani Israil wala haraj. Hata kama mtume hajasema, lakini kama zina taalim ndani yake na wewe unafahamu, basi tusimulie tuaidhike nayo, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Lakini akaongeza waman kadhaba alayya mutaammida, atakayenizushia mimi kwa maksudi, useme tu usiseme kasema mtume hilo, ukinizushia falyatabawa maq'adahu minan nar, basi mtu atakayenizushia mimi, kwa sababu uzushi ni mbaya, ajiandalie pahala pake ni motoni. Kwa hiyo Bani Israil bila kutakwa ushahidi, habari za Israiliyat na nyingi wametusimulia wazee wetu, basi la basa tusimuliane kama zina mafundisho, na tabaa baadhi zina mafundisho mengi ambayo tunafaa sisi kusoma. Pamoja ndo walimu wa ummati Muhammad, lakini bado tuna detail, tuna secret za nyumati, tuna baadhi ya ripoti za nyumati zilizopita Bani Israili hawazijui. Kwa mfano kaumu Adin Irama au Thamud, Nabii Allah Saleh ibn Abdullah ibn Masikh ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Habari za Hud na Ad hawajui, kwa sababu mitume wao hawakuwasimulia Bani Israili. Ndio pale wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakunu rasul alaykum shahida. Vivyo hivyo tumeufanya umma wenu ni umma wa kati na kati, ili uwe wa mashahidi wa nyumati zilizopita. Siku ya Kiyama tutawatolea ushahidi kaumu Ad bitakdhibi rusul takabburan wa inada, walivyompinga Nabii Allah Ad. Tutasema na sisi ni mashahidi, tumepita katika mapiramidi yao. Watu wa Nabii Allah Saleh tutawatolea ushahidi. Tukipita kijiji kinaitwa Hijri, kimesimuliwa ndani ya Qur'ani, sema Hijri masafatun baina Hijaz wa Tabuk, katikati hapo kuna mji wa Nabii Allah Saleh. Hii ilikuwa ni Madina. Hata mtume ashai kupita, qad marra an-nabii ma'ahu biman ma'ahu min almuslimina, mtume ashai kupita mpaka katika kile kisima, na sahaba walivyochota maji, mtume uso wake ulibadilika rangi, akaambia mnachotaje maji sehemu ambayo ilishuka ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka mumwage maji hayo na muvunje na hivi visima. Hapa mtume akatusimulia wakati mwanzo mwanzo wa dawa anakwenda safari ya Taif, pia alipata kumtaja sena Yunus. Kwa hiyo watu wa Yunus pia vile vile tunazo habari zazo. Yuko bwana mmoja baada ya mtume kupigwa sana katika ile safari ya Taif, alipigwa mawe mengi sana akiwa na Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu. Akakaa pembeni akiwa ana uchovu mwingi. Akaja mnasara mmoja anaitwa Addas. Addas alikuwa ni mnasara, ametokea huko nchi ya Iraki katika mji unaitwa Ninawa. Akampelekea bwana mtume zawadi ya zabibu ili ale roho isimtoke kwa kupigwa. Mtume akapokea hadia, alikuwa hakatai. Ndugu yako akikupa kitu bighairi mas'alatin fakhudhuhu, bila kuomba chukua. Mtume akapokea akasema bismillah wa ala barakatillah. Akala ile kokwa ya inab, habbatun min inab. Addas akaambia adhakarta basmala, umesema bismillah au? Mtume akarudia naam, bismillahir rahmanir rahim. Akashangaa sana Addas, akasema hadhihi kalimatun la yaquluha Ahla balad, tokea nafika katika mji huu, hili neno la bismillahi na kusikia wewe, sikumsikia mtu yoyote hapa Taif akalitaja hili neno awalu marra. Mtume akamwambia fa min aina au min aina anta, inaonekana we si mtu wa hapa, pa wako ni upi? Adasi akasema mimi ni mfanyakazi wa kiserikali, kharajtu min Ninawa, mimi nimetokea mji huko unaitwa Ninawa Iraq, katika kitongoji cha Musil. Mtume akasema qaryatun rajulun salihun, kumbe umetokea kijiji cha mja mwema kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta, huyo anaitwa Yunus mwana wa Matta. Saina Yunus, historia yake wanazuoni ya koo yake au nasabu yake hawakuisimulia zaidi ya hapo. Yunus ibn Matta, au wengine wamesimuliwa kwa kirefu, Shuaib ibn Yashjan ibn Madyan ibn Madain ibn, inaendelea, si Isa ibn Maryam ibn Imran ibn, mpaka kuendelea. Kila mmoja kasimuliwa, Musa ibn Imran ibn, lakini Yunus ibn Matta bas khalas. Akasema basi kuna mja mwema anaitwa Yunus. Akasema ataarifa Yunus, na wewe pia unamjua Nabii Yunus? Mtume akaambia ajal, bala, kwa nini nisimjue Yunus? Mimi namjua vizuri Yunus. Fahuwa au innahu akhi au akhu li, Yunus ni kaka yangu mimi Muhammad. Mimi naitwa Muhammad, nina kaka yangu au ndugu yangu ile kiutume ni Yunus. Fahuwa nabiyun wa ana nabii, basi yeye ni nabii wa Allah na mimi pia ni nabii. Wananipiga mawe bure, wanashindwa kuniamini. Wa Taif. Alilia sana Addas radhiallahu ta'ala anhu, akainama chini na akaibusu miguu ya Mtume Muhammad, kwa sababu anamjua mtu wa kwao, na pale pale akasilimu Addas radhiallahu ta'ala anhu. Na pale tukiipata historia Sayyidina Yunus. Kwa hiyo pia vile vile tutakuwa shuhada, tutakuwa mashahidi, lakini na mtume atakuwa shahidi juu yetu. Bani Israil alikuwa hawajui habari za Ad na Thamud, lakini ni walimu wetu kwa sababu wana mambo mengi ndani yake. Kama kwa Nabii Allahi Musa, akthara min 70 amakin au akthara min au 73 mawdhi'a dhukira qissa Musa wa yanqasimu ila qismain, qissa Musa ma'a Jazzar Fir'aun wa qissa Musa an qaumi. Kwa mfano Nabii Allahi Musa zaidi ya mara 73 kimetajwa ndani ya Qur'an. Ni hao hao Bani Israili, ni hao hao Bani Israili. Wa idha akhadhna mithaqa Bani Israili. Na hapa tena Mwenyezi Mungu anatupa masomo, tukumbuke ummati Muhammad tulivyowapa amri Bani Israili, tukawaambia la taabuduna illa Allah. Walipelekewa tauhid, la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hii ni tauhid. Katika karne ya 10 mwanawachuoni mmoja Ibn Taymiyyah alitusimulia kwa ujuzi wake mkubwa, akatuambia yanqasimu tauhid ila thalathatu aqsam. Basi tauhidi ina viguzo vitatu, ina mafungu matatu. Kuna tauhidu rububiyya, kuna tauhidi ya ulezi, tauhidul uluhiyya, kuna tauhidi ya uungu, kuna tauhidul asmai wa sifat, kuna tauhidi ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Tauhidur rububiyya, tauhidi ya ulezi wa Mwenyezi Mungu, na hivi ni vitendo vya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mithlu rizq, kama anavyotupa riziki, wal ihya, anavyotupa uhai, wa imatati, Na anavyotufisha, wa inzalil ghaith, na kuteremsha mvua, wa tadbirul umur, na kupangilia system ya mambo mengi, tauhidur rububiyya. Na tauhidi nyingine ya Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwa waja, kumuomba yeye Allah, kadua, kama vile maombi, wadhabhu lillah, kuchinja kwa ajili yake, wanadhuru lillah, na kuweka nadhiri kwa ajili yake, walmahabbatu fillah, na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walistighathu lillah, kutaka ulinzi kwa ajili ya Allah, walisti'ana hakadha, na hata kutaka msaada kwa ajili yake. Hizi zote ni tauhidi hizi. Na binadamu hasa Muislamu inatakiwa aijue ile tauhidi, kwa sababu binadamu hasa Muislamu akiwa haijui tauhidi ana upungufu wa silaha nyingi za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo baadhi katika wanawazuoni tauhidi hii hawajakubaliana nayo, pia ina ikhtilafu ndani yake. Wakasema wala taqulu thalatha, hata msiseme utatu. Tauhidu yankasimu tauhidi, wao wakaona kana kwamba rai hiyo, na wakasema masala ya tauhid hayahitaji istinbat, bali yanahitaji ahadithi tena zilizokuwa mutawatir. Na hadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa kwa wengi kabisa kiasi ambacho hawezi kukubaliana katika jambo la uongo. Lakini alimuradi Bani Israil waliambiwa la taabuduna illa Allah, na sisi ni masomo, asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah. Amri ya pili, wabil walidaini ihsana, na hii ndo muhadhara wetu wa leo. Angalia aya imetaja mambo mangapi? La taabuduna illa Allah wabil walidaini ihsana wadhil qurba wal yatama wal masakini waqulu linnasi husna waqimu salata wa atu zaka. Imebeba mambo matano, na haya yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, lazima tuyajue insha Allah. Nikwambie kitu kimoja katika usuli wa tafsiri. Mara nyingi ukiisoma aya ya Qur'an, mtiririko wa aya za Qur'ani zilivyo, mara nyingi neno la mbele ndo huwa linafasiri neno la nyuma, au aya ya mbele ndo inafasiri aya ya nyuma. Yani Qur'ani ina misingi takriban sita ya kuifasiri. Awalan, an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi. Qur'ani ina tabia ya kujifasiri yenyewe kwa yenyewe, na hiyo ni grade ya kwanza kabisa, original. Qur'ani inajifasiri. Wadhannuni idh dhahaba mughadhiba, katika sura Anbiya. Nuni hapo ni Nabii Allah Yunus, ameitwa Nun, ameitwa Hut, wala takun kasahibil hut. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Na Yunus idh dhahaba mughadiba, kumbukeni alivyoondoka na hasira zake, fadhanna an lan naqdira alayhi. Watu wengi wanatafsiri alidhani hatutomweza. Basi tafsiri hii ni makosa, kwa sababu awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, kwa sababu iko hadithi ya Bwana Mtume anasema, man qala bira'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayetoa rai yake juu ya Qur'an anakwenda motoni. Na ukitoa rai juu ya Qur'ani na ukapatia, unaitwa umekosea. Haje ukitoa rai na ukakosea, utakuwa umekosea mara ngapi? Kwa hiyo Qur'ani ili uifasiri ina fani 15, 15 fan. Ndani yake kuna lugha, kuna ishtiqaq, kuna sarfa, kuna balagha. Sau haya ni maneno ya Allah, Na ukishameza usifasiri wewe, anyufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, iache Qur'ani ijifasiri yenyewe. Kama fani hiyo huwezi, basi ifasiri kupitia sunna, kupitia Mtume Muhammad, kwa sababu mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Nasikia ndugu zanguni, talabatul ilm, sio maneno ya kuvurumisha tu juu ya Qur'ani. Ukishindwa hapo pia unaweza ukaifasiri katika kaulu sahaba, na hapo pia unaweza ukaifasiri katika kaulu kibaru tabi'in, Abdillahi kama Al-Hasan Basri na wengine wengi ambao wameizunguka Qur'ani, Uta bin Rabah, kina Abu Katada, wote walioizunguka Qur'an, Abdul Qadir Uda na kuendelea. Lakini usifasiri kwa utashi wako hii Qur'ani al-Karim. Sasa Qur'ani unaweza ukaiona imeshuka pahala katika mtiririko ukahisi kama hii aya sio pahala pake, lakini kisheria ndo pahala pake kabisa, ndo Qur'ani ilivyo. Angalia mfano wa aya hii, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo ameumba umauti na uhai ili akupeni mtihani ninyi, nani atakuwa na matendo mazuri. Alafu mwisho akamalizia maneno wa huwa al-azizul ghafur. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, ni mwenye nguvu, alafu ni msamehevu, wa huwa al-azizul ghafur. Inaonekana kama ni kibwagizo tu cha aya, wallahi sio kibwagizo tu peke yake. Basi hii al-azizi na al-ghafuru inafasiri nyuma huko, kwa sababu alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Kwa hiyo ile al-azizi ya mbele inakuja kuvaa hapa al-maut, kwamba al-azizi mwenye nguvu. Nguvu za nini? Sasa huku nyuma amedhukuru kitu mauti, hawezi kufa mtu hivi hivi, lazima yuko anayemzidi nguvu. Wallahi al-azim. Na kama ingekuwa kuna uwezekano wa kufanya correction, masahihisho, mtu asife, Israeli anaonekana na anakubali kupokea rushwa, basi kila nchi ingemfata. Pengine hata Tanzania tungemfata kwa sababu ya kifo cha rais wetu. Ambia wewe utaka ngapi bwana Israeli wewe? Wewe nenda tu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ukifika mwambie Ar-Rahman. Tulipofika pale Tanzania wamemficha rais wao naye katoroka, sijamuona. Shika hiki chochote na ukihitaji chengine. Lakini wallahi kwa sababu kuna Al-Aziz, mfalme anakufa, king anakufa, sultani anakufa, polisi anakufa, imamu anakufa, maamuma anakufa, president anakufa na rais anakufa kwa ajili ya Al-Aziz, mwenye nguvu. Ndio maana anasema iyaya fattaqun fa iyaya farhabun. Na mwisho akaweka Al-Ghafur, kwa sababu huku mbele huku au huku nyuma ametaja kitu al-haya. Yoyote atakayedondokea katika uhai ni lazima atafanya makosa, na akishafanya makosa atamhitajia yule ambaye alladhi yaghfiru dhunuba jamia, ambaye anasamehe madhambi yote. Unaona mtiririko wa Qur'ani. Sasa vivyo hivyo Qur'ani ikitaja baadhi ya mambo, na saa nyingine kwa balagha ya Qur'ani, so Qur'ani ndio lugha ya mwanzo, na ndio maana hata hii lugha ya Kiarabu tukikosana tunaekwa sawa na Qur'ani. Na mtu yoyote akiwa anaongea Kiarabu hakimo ndani ya Qur'ani, basi hicho ni fake, ni lahaja, ni amia, umian, ni upofu tu wa lugha, sio lugha fasaha. Lakini Qur'ani ndio iko fasaha, Qur'ani ndio iko fasaha, haina ila. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisura, na mwanzo mwanzo wa suratul Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina upungufu kitabu cha Qur'ani. Mara nyingine Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi wa kusimulia, kwa mfano kule ameelezea habari za Sayyidina Luqman, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun. Akaenda hapo katikati akapenyeza maneno hakuyasema Luqmani, kayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi, Alafu mbeleni akaendelea na stori ya mzee Luqman. Hapa Mwenyezi Mungu alisahau, na mara nyingi aya hizi zinatiririka hivyo katika Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida. Akashuka peji inataka kuisha, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Alivyoenda mbele hapo, hizi aya za saumu anatusimulia kana kwamba akazihepa, akaingiza maneno hayahusiani na saumu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Akazizungumza aya hizi, alivyomaliza akamalizia aya za saumu. Uhilla lakum lailata siyamu arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Basi kitaaluma hizi aya zote zinamhusu Luqmani za mwanzo, na hizi aya zote pia ni za saumu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni fundi wa kusimulia jambo. Hapa kwa Luqmani anakusimulia story, amepachika maneno kana kwamba ile risala ya Luqmani imepungua, anaifidisha. Lakini mbali ya hivyo anataka kukutanabahisha kwamba hii story unakwenda nayo, lakini uelewe hii ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake, sio story tu kama movie entertainment, ni jambo la mtu kumsikiliza baba yake. Na hata hapa kwenye saumu katiririka na aya za saumu. Nini maana yake kupenyeza katikati wa idha salaka ibadi? Kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, kuna watu watatu dua zao hazina pazia. Imamun adil, kiongozi mwadilifu, wastaghif bida'wat madhlum, na mtu aliodhulumiwa, wasaim hatta yafturu, na mtu aliofunga mpaka wakati ya kuftari, moja kati ya dua zake Mwenyezi Mungu anazikubali. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu akaona asipite haraka haraka, akukumbushe uombe kwa sababu upo katika saumu. Umeona ufundi wa Qur'ani. Sasa aya hii tunaoisoma leo, ukiona aya imeeleza mambo mawili au matatu, hapa tumesema yako saba, basi we dili na kile cha mwanzo, afu kisha cha pili, kisha cha tatu. Ina maana katika muorodhesho wa Qur'ani kuna first class, kuna second, kuna third, kuna fourth na kuendelea. Ina maana cha mwanzo ndo kizito zaidi kuliko kinachofuatia, na kinachofuatia ni kizito kuliko kinachofuatia. Kwa hiyo kama imesimuliwa jambo kwa uzuri, basi lile la mwanzo litakuwa ni zuri zaidi, na linalofuatia ni zuri kidogo kuliko lililopita. Au kama ni ubaya, basi hili ni hatari zaidi kuliko linalofuatia. Wala nabluwannakum bishai'in, akaorodhesha min alkhawf waljuu wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat, tutakupeni mitihani kutokana na mtihani wa hofu, waljuu, na njaa. Mtihani wa hofu ni mkubwa kuliko njaa, kwa sababu hofu ikimwingia mtu katika nafsi yake, akifikiria siku fulani itakuwaje, basi inaingia hofu katika nafsi yake, na anaweza akafanya kitu cha balaa zaidi ili kujisalimisha na ile hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Angalia hofu ikitanda katika society, katika mujtama. Siku fulani kuna tukio fulani itakuwaje, kuna vita, hofu inaingia kwa watu. Hata hii COVID-19 wengi wameondoka kwa sababu ya hofu. Hata hayo maradhi hajayapata, hofu. Na mimi naumwa COVID, anaondoka. Lakini watu wengi wana njaa hawakuondoka bado, hofu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min adh-dhahabi. Angalia watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda, akatanguliza wanawake kisha watoto. Ni kweli watu wanampenda mke kuliko mtoto, na huo ni ukweli usopingika. Kuna zaidi mara nyingine ya wazee wawili.
Mtu utamchezea mtoto wake, utampiga mtoto wake, mara nyingine akakusamehe, lakini umchezee mke wake hawezi kusamehe, mara moja mshavunja urafiki. Sasa aya hii, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, tulipochukua amri kwa Bani Israil tukawaambia la taabuduna illa Allah, asiabudiwe isipokuwa Allah. Ina maana kitu cha mwanzo kabisa at-tauhid, kumwabudu Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Nafanya yote, lakini kama humjui Mwenyezi Mungu, humwabudu Mwenyezi Mungu, hata uwe mwema kiasi gani, ama kweli we utakwenda motoni, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Lengo la kuumbwa si mambo mengine yanayoendelea, mniabudu mimi, mnitambue mimi. Ibn Abbas yasema illa liwahidun, tauhid, illa liarifun, ili wanitambue, ili wanipwekeshe. Na ndio maana kuna sura fupi ndani ya Qur'ani, Suratu Ikhlas. Ukiisoma mara tatu ni sawa umesoma Qur'ani nzima, na sheria yake imechukua theluthi ya Qur'an. So ni sura ambayo imechukua kwa ukamilifu tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuliko sura zote ndani ya Qur'ani, Ikhlas. Ndio maana imekuja kul huwallahu ahad, sio kul huwallahu wahidun, kwa sababu ukisema wahidun itakuja thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. At-tauhid. Kitu cha pili katika aya ni kipi? Wabil walidaini ihsana. Kitu cha pili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili na wazee wawili, baba na mama, bila kujali rangi zao, elimu zao, dini zao. Mwenyezi Mungu asema wabil walidaini ihsana. So hata mzazi awe ni kafiri bado ana sifa ya uzazi, ihsana, afanyiwe ihsani. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Na aya zote Mwenyezi Mungu mara nyingi akizungumzia kuabudiwa yeye, waqadha rabbuka, ashahukumu Mwenyezi Mungu alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kufanyiwa ihsan. Kuna mambo mawili, kuna taa na ihsan. Mzazi wako akikuamrisha jambo, naomba uniletee 100,000 kwa sababu nina shida nayo, ukimpelekea nafsul wakti, kwa muda ule ule bila kumcheleweshea, amezungumza mzazi, hii inaitwa taa. Mwenyezi Mungu hakuiamrisha hiyo. Mwenyezi Mungu anataka ihsani. Ihsani ni ipi? Nitaitaja baada ya hin. Kuna baadhi ya watu usiwaone wanateleza mambo yao, ikhwa, kila kitu mambo yake mazuri, kila kitu impote. Akiongea na watu anasikilizwa, akipita pahala ananukia, hana hasadi, anabarikiwa mambo yake. Hasa wapo hapa mjini. Unajua sababu ni nini? Nyuma yake kuna mzazi hakuzungumza kitu isipokuwa amemtii, amemsikiliza mzazi wake. Hii ni taa. Kwa sababu ya hii taa peke yake watu wanafanikiwa sana, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema, lakini kuna nafahati, kuna ofa ya ziada, kuna riski ya ziada inatokamana na wazee wawili. Ina maana wakifa wazazi wako au wakifa mzazi wako mmoja, miongoni mwa milango ya riziki mmoja unafungwa kwako wewe.